Peace. Sisi sio huu mwili. Huu mwili unauona sio sisi. Mfano wa gari. Gari inanunuliwa kwa thamani ya injini, ubora wa injini na jinsi injini ilivyotengenezwa, ama gari inanunuliwa kutokana na bodi ya nje. Chochote kile, hata pikipiki inanunuliwa na kuuzwa na kuthaminiwa kutokana na injini na material iliyotengeneza ile injini. Mashine yoyote inayofanya kazi, thamani yake ipo kwenye injini, yaani ule mfumo wa ndani unaofanya hili jumba la nje litembee, hili jumba la nje lionekane, hili jumba la nje tuweze kulitafakari. Vile vile unapojenga nyumba, kwani unaishi nje ya nyumba? Yaani unajenga nyumba, unapaka rangi nzuri, unaweka urembo mzuri kwenye ukuta, geti kubwa zuri, bustani nje zimependeza, lakini unatoka unaishi nje ya nyumba ama unakaa na kuishi ndani ya nyumba? Huu mwili ni nyumba. Huu mwili ni bodi ya gari, ni bodi ya baskeli, ni bodi ya pikipiki. Huu mwili sio sisi, lakini kwa sababu tumeamua kujishusha kutoka katika ufahamu na maarifa ya kiroho, tumekuja kukumbatia mwili. Mateso hatuwezi kuyaepuka. Tutaendelea kuishi kwa mateso makubwa sana katika kila siku, kila wiki, kila mwezi, kila mwaka. Tutaendelea kutaabika, tutaendelea kuishi kwa maumivu makubwa sana, maumivu ya maisha, maumivu ya mapenzi, maumivu ya kazi, pesa, maumivu binafsi yatokanayo hata na mazingira, maumivu ya uchumi na kadhalika, kwa sababu tumeamua kujishusha kutoka daraja la juu, daraja la roho, na tumejileta katika daraja la chini kabisa la mwili. Kwa sababu tumeuchagua mwili, tutaendelea kuishi kwenye mateso yatokanayo na tamaa ya mwili, chuki za mwili, kiburi cha mwili, urafi wa mwili, upumbavu na ujinga wa mwili. Kwa sababu tumechagua mwili, tumechagua mateso. Kwa sababu tumechagua mwili, tumechagua maumivu, mahangaiko. Na hilo ndilo anguko letu kuu. Hilo ndilo anguko letu kuu. Mfano wa hii miti. Je, hakuna mbegu katika hii miti? Mbona mti haujivunii kwamba mimi ni mti, wala hauna habari za kujivuna kwamba mimi ni mti? Kwa sababu mti umetokana na mbegu. Mbegu moja imezaa mti mkubwa sana huu, nao mti ukazaa matawi, majani, ukazaa mizizi, ukazaa mashina na kadhalika, na hatimaye matunda. Vile vile sisi pia ni mbegu, lakini kwa sababu tumeamua kuwa mti, tutaishi katika anguko, mateso, tutaishi katika moto wa ulimwengu mpaka pale tutakapoamua kujinyanyua tena kuja kwenye nuru, kuja kwenye baraka, kwenye utukufu, kwenye umungu ulio asili yetu, kwenye nguvu iliyo asili yetu. Kuchagua mwili ni kuchagua giza. Kuupenda mwili ni kupenda Sodoma na Gomora. Kuupenda mwili ni kuwa mtumwa wa mwili, ni kutumikishwa na kugeuzwa mtumwa wa mwili. Mwili huu umejaa tamaha. Tamaha zitatutuma kufanya vitu vya tamaha. Mwili una chuki, mwili utatutuma kufanya maisha yenye chuki, chuki na wengine, chuki na nafsi zetu. Mwili umejaa sonona na kunung'unika, utatutuma tuishi katika kusononeka na kunung'unika juu ya kila jambo. Mwili huu umejaa mapungufu, utatutuma tuweze kuishi katika upungufu, mapungufu ya pesa, mahusiano, mapungufu ya amani, upendo na ukarimu, mapungufu ya nguvu. Mwili huu utazeeka, utaugua, tutaishi katika maradhi, katika kuzeeka haraka, na hatimaye huu mwili utakufa. Na yote hayo ni kwa sababu tumeikataa roho, tumeamua kuchagua mwili, tumeipinga roho, tumeunga mkono mwili, tumechukia roho, tumeupenda mwili, tumeukashifu roho, tumeabudu mwili. Mwili ni mavumbi, tumechagua mavumbi. Mwili ni kuoza, mwili utaoza, tumechagua uozo. Mwili ni funza, mende na uchafu, tumechagua funza, mende na uchafu wote utokanao na mwili. Mwili una mwisho, tumechagua kwamba sisi tuna mwisho, lakini sisi hatuna mwisho. Sisi ni roho, sisi sio giza, sisi ni nuru. Sisi sio mateso, mahangaiko na maumivu ya nafsi. Sisi ni upendo, ukarimu, nuru na baraka. Sisi sio dhaifu, sisi ni wenye nguvu. Sisi sio wapumbavu, sisi ni wenye maarifa, sisi ni wenye hekima. Ya kupasa kulitambua hili na kuchukua haya maarifa kama jukumu lako kuu la uwepo ulimwengu katika hii dunia, na uwepo wako katika ulimwengu na hii dunia, na ujinyanyue mwana wa Adamu kutoka mavumbini, kutoka gizani kwenye mwili, kutoka kwenye tamaha, chuki na dhuluma za mwili, na kujileta katika nuru, baraka, uhai uhalisia ulio taa, ulio nguvu, ulio Mungu, ulio baraka, ulio vyote katika vyote. Hilo ndilo jukumu lako na jukumu langu na sisi sote. Hilo ndilo lengo la uwepo ulimwenguni. Hilo ndilo lengo la uwepo katika mwili, kuacha mwili na kuifuata roho,